الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 min shahr Allah al-Muharram mwaka 1443. Sema tarehe 8 kwa sababu katika kalenda sema 9, lakini ni 8, hata mamlaka pia ni 8. Katika darsa ya Usul Sunna للإمام أبي بكر الحميدي رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد العزيز بن عبد الله الراجحي حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita قول المصنف أن الإيمان قول وعمل يزيد وينقص، ولا ينفع قول إلا بعمل، ولا عمل وقول إلا بنية، ولا قول وعمل ونية إلا بسنة. Tukasoma maelezo ya sharih hafidhahullah akieleza itikadi ya ahli sunnati wal jamaa katika suala la iman, kisha akaanza kuwazungumzia madhehebu ya watu wa batil waliokhalifu manhaji ya ahli sunnati wal jamaa katika hili. Qala الشيخ الراجحي حفظه الله: وخالف المرجئة أهل السنة. مرجئة وكوخليف أهل السنة katika i'tiqadi hii. يقول أهل السنة: الإيمان يكون بالقلب وباللسان وبالجوارح. أهل السنة wao wasema kuwa iman huwa kuna vitendo vya moyo kama tulivyoeleza, na ulimi na viungo. Yakunu bilqalbi idha i'taqada al-iman wal-amal as-salih, huwa kwa moyo akiitakidi iman na amali njema. ويكون باللسان إذا وحد الله وشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. Na kwa ulimi anapompokesha Allah na kushuhudia shahada la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. ويكون بالجوارح إذا عمل الأعمال الصالحة. Na kwa viungo anapofanya amali njema. قال ويكون الكفر بالقلب وباللسان وبالجوارح. Kama vile kufuru pia hupatikana kwa moyo na kwa ulimi na kwa viungo. Yakunu bilqalbi idha jahada au ankara au shakka. Kufuru yaweza kuwa kwa moyo anapokanusha kile ambacho ni wajibu juu yake kukiitakidi, akikataa, au akawa na shaka. ويكون باللسان إذا نطق كلمة الكفر كمن سب الله أو الرسول صلى الله عليه وسلم. Na pia kufuru hupatikana kwa ulimi akitamka tamko la kufuru, kama kwa mfano akimtusi Allah subhanahu wa ta'ala au akamtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam. ويكون بالجوارح كمن سجد لصنم أو امتهن المصحف. Na pia kufuru hupatikana kwa viungo kama mtu aliyesujudia sanamu au akaudharau msahafu, kama kuukanyaga, kutupa, kukudharau. وقالت المرجئة الإيمان ليس متعدد. Ama murji'a wao wakasema imani ni kitu kimoja tu, si vitu vingi.
Bali al-imanu fil qalbi wa kadhalika al-kufr. Imani iko katika moyo na ukafiri uko katika moyo basi. والمرجئة الذين يدخلون الأعمال في مسمى الإيمان ثلاث مذاهب. مرجئة الذين لا يدخلون الأعمال في مسمى الإيمان، والمرجئة الذين لا يدخلون الأعمال في مسمى الإيمان. Hawa murji'a ambao hawaingizi amal katika iman, bimaana waitakidi kwa moyo basi, hasa usipofanya amal wewe mu'min. Thalathu madhahib, hawa wako katika madhehebu matatu. المذهب الأول المرجئة المحضة الغلاة الذين يعتقدون أن الإيمان معرفة الرب بالقلب والكفر جهل الرب بالقلب. Kuna wale ambao ni murji'a ghulat waliopita mipaka, wao waitakidi kuwa iman ni kumtambua Mola mlezi kwa moyo basi, na kufur ni mtu kutomjua Mola wake mlezi kwa moyo wake, akiwa jahil hamjui Allah. وهذا مذهب الجهم ابن صفوان ومذهب الجهمية، نين مذهب يا الجهم بن صفوان مذهب يا الجهمية. وأبو الحسين الصالحي من القدرية، na Abu al-Husayn الصالح من القدرية pia itakidi itikadi hii. وهذا القول أفسد وأقبح قول على وجه الأرض في تعريف الإيمان. Na hii kauli ndiyo kauli mbovu kabisa, chafu kabisa katika kueleza imani. يقول الجهم إذا عرفت ربك بقلبك فأنت مؤمن, ukimjua Mola wako kwa moyo wako tayari wewe ni mu'min. Sema hivyo. Huyu nani huyu? Huyu ni Jahm bin Safwan mpotofu. Asema ukimjua Allah kwa moyo tu yatosheleza wewe ni mu'min, tena imani yako imekamilika. وعلى هذا ليس هناك كافر عند الجهم. Kujengea kauli hii Jahm bin Safwan aitakidi hakuna kafiri, لأنه ليس هناك أحد لا يعرف ربه بقلبه, kwa sababu hakuna mtu yoyote duniani asiyemjua Mola wake mlezi kwa moyo wake. Ndani ya moyo Allah amewaumba fitra ya binadamu wote wajua kuna yule aliyewaumba, wamjua. Tauhid ar-rububiyya hata kufaru Quraish na washirikina wamekubali. وعلى مذهب الجهم يكون إبليس مؤمنا. Kwa madhhab ya al-Jahm huyu Iblisi atakuwa pia ni mu'min, لأن إبليس يعرف ربه, kwa sababu Iblisi amjua Mola wake mlezi. Qala ta'ala hikayatan anhu qala rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'athun. Kwa hivyo akasema qala rabbi, akakiri kuwa Allah ni Mola wake mlezi. ويكون فرعون مؤمنا, كذلك atakuwa Firaun mu'min, لأنه يعرف ربه بقلبه, kwa sababu amjua Mola wake kwa moyo wake, kwa madhehebu yake huyu Jahm. قال الله تعالى حكاية عن موسى عليه السلام أنه قال له قال لقد علمت. هنا akathibitisha kwa Firaun tayari shafanya nini? Ashajua. لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر. بل katika aya سورة النمل وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. Kwa walikuwa na yaqini ndani ya nyoyo zao kuwa Musa ni mkweli. Kwa Musa alimwambia Firaun haya maneno, wal ilmu ma'rifatul qalb, na ilmu ni moyo kujua. Wayakunu alyahudu mu'minina, pia itakuwa mayahudi ni waumini, liannahum ya'rifuna rabbahum biqulubihim wa ya'rifuna sidqa an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mayahudi wajua wamjua Mola wao kwa nyoyo zao Na wajua ukweli wa Mtume Muhammad sallam. Qala kama qala ta'ala alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, wamjua wamtambua Mtume sallam kuwa ni mtume. ويكون أبو طالب عم الرسول صلى الله عليه وسلم الذي مات على الشرك مؤمنا. كما ذهب الجهم بن صفوان itakuwa Abu Talib ambaye ni ammi yake Mtume sallam aliyekufa katika shirki ni mu'min, li'annahu ya'rifu rabbahu biqalbihi wa ya'lamu sidqa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu amjua Mola wake kwa moyo wake na ajua ukweli wa Mtume sallam. Wa unshida anhu, mashairi haya yapokewa kutoka kwake kuwa alikuwa akisema walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dinan, najua kuwa dini ya Mtume Muhammad ndiye dini iliyo bora katika dini za viumbe, iliyo bora kabisa. ومع ذلك ثبت في الصحيحين أنه مات على الكفر. Pamoja na hayo imethubutu katika Bukhari na Muslim kuwa amekufa katika kufru. Wa aba an yaqula la ilaha illa Allah, na akakataa kutamka la ilaha illa Allah. Mtu aweza kushtuka, nani basi atachukua upuzi huu? Jahm bin Safwan na wazimu, nani ambaye atakubali upuzi kama huu? Ati mtu akiitakidi kwa moyo basi khalas ashakuwa mu'min. Nani ataitakidi upuzi kama huu? Mtu aweza kukataa, sio? Wako leo wako ambao wameichukua itikadi wakaitakidi. Kama kwa mfano kuna bwana mmoja Hizbi, tena ilikuwa jamaa wakieneza sana klipu zake, bali wakimtanguliza sana Ikhwanul Muslimin, aitwa Amru Khalid. Mshamsikia nafikiri Amru Khalid. Alikuwa kuna channel moja inaitwa Iqra, ambao sana ikhwani wako pale. Yeye alikuwa na kipindi chake aeleza qasas. So jua jamaa watu wa visa. Ikhwani yoyote mwanzo yaanza na visa, kisha polepole, kisha ndio yageuka sasa ule ukhariji udhihirisha. Na visa wao wapenda sana kutoa visa vija thubutu, si vya ukweli. Kama qasasul anbiya watatoa mambo ya ajabu hapo wewe. Israiliyati nyingine mbovu kabisa, hazifai hata Muislamu kusema, butlani yake iko wazi. Sio zile za hadithu an bani Israila wala haraj, la. Yani hazikuthubutu kabisa na ziko wazi urongo wake. Utaona wazungumza. Ilmuhim yani kuvutia watu. Sasa huyu bwana ana silsila yake azungumza kuhusu qasasul anbiya. Akawa amzungumzia Adam alayhi salam na akazungumza kuhusu Iblis. Na hili jambo ni musajjal, yazungumza asema Iblis makafarish kwa lahja Misriya. Iblis ma kafarsh ale yani قال ايش؟ قال ربي فانظرني، عرف انه ربه. Hii madhhab ya nani? Ya Jahm bin Safwan. Huyu huyu katika yale maandamano ya Misri ya kuangusha serikali, ati wazungumza mbele za watu asema ana raaitu Jibril, Jibril ya jamaa, ana shufta Jibril, Jibril, Jibril aonekane na wewe mwenye kisharubu kama Charlie Chaplin. Unajua Charlie Chaplin zamani kile cha kuchekesha, ana kisharubu kama cha Charlie Chaplin hapa. Amenyoa kila kitu, tafikiri yataka kukuzoma hivi, amekasirika, kumbe amenyoa ndevu, sijui azipo. Azitoa na gamu, abandika gamu, akinyanyua hivi, azinyofoa, manake azimei pia. Huyu alinyanyuliwa, hakuna dai kama yeye na mahizbi. Asema Iblis ma kafarish, haja kufuru. Ale al rabbi anzirni ila yawm yub'athun, hata tamkitha yub'athun, yani kwa lahja misriya hizo zungumza. Maulama wakamrudi sana. Akatoa hii dalili ambayo Jahm bin Safwan rabbi anzirni, lakini akasahau illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin. Si hii mijitu akili zao nzima mpaka iletwe kwenye TV zungumze. Jamaa nyinyi mwatakana muangalie mwamleta nani aje kuzungumza kwenye TV huyu. Huyu Qur'an ameisoma, illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin. Allah asema maneno, asema Iblisa hajakufuru.
Sasa mtuletea Jahm bin Safwan wa asri hii mtuwekea pale mbele. Sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe usisome aqida na hizi madhehebu za batil ukadhania kuwa hakuna tena watu wao. La, wako. Hizbiyun ndio utaona hawaelewi aqida wasema hivyo. Utawasikia wasema wasoma vitabu vya aqida vya zamani. Yale mambo yalikuwa zamani, nani anakuambia? Sasa hivi tutajie madhehebu yoyote ya zamani leo hakuna. Yamekuja tu katika sura mpya. Ukitaka Mu'tazila asriya nenda kwa Hizbu Tahrir Mu'tazila. Al-Ibadhiyya ni Mu'tazila. Ibadhiyya Mu'tazila, Hizbu Tahrir Mu'tazila. Na wengi Mu'tazila wamo tu wanaokanusha sunna za Mtume salama kwa akili zao. Wengi tuna fikra za ki'tizali. Jahmiya haya hao tuwatajia. Khawarij kama nyinyi mahizbi. Watu wa maandamano na fujo katika mujtamaa. Khawarij. Taja dhehebu lolote ambalo walisoma katika aqida isipokuwa utapata warithi wao, walikulli qaumin warith. Kila watu wana warithi wao. Watu wa khairi wana warithi wao na watu wa shari wana warithi wao. وقال العلماء وعلى مذهب الجهم يكون نفسه كافرا. Kwa madhhab ya Jahm yeye mwenyewe atakuwa kafiri, li'annahu jahilun bi rabbih, sababu yeye hamjui Mola wake, fahuwa ajhalu an-nasi bi rabbih, nasallallahu salamata wal afia. Yeye ndiyo mjinga kabisa, hamjui Mola wake, kwa hivyo angelikuwa yeye mwanzo kafiri. Na Jahm bin Safwan amekufurishwa, wanaovioni wasema ni kafiri, zaidi wanaovioni 500 wamemkufurisha. Kuna dini tena baada ya haya maneno nazungumza kuwa Firaun ni mu'min? Kuna dini gani tena? Mtu asema Ibilisi mu'min, akili yake mzima. Wallahi hata Mayahudi na Manasara pia wasema maneno hayo. Hata Manasara pia wajua shetani mbaya. Wakristo wajua shetani mbaya, lakini yeye asema mu'min. Iblis, tena Iblis na Firaun ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemzungumza kwa maneno aliyoyazungumza katika kitabu chake, pia bado asema kuwa ni mu'min. Kuna imani gani iliyobakia? المذهب الثاني مذهب المرجئة الكرامية أتباع محمد بن كرام، سي كرام، كرام، وفواسي محمد بن كرام ويتو المرجئة الكرامية. يقولون الإيمان هو مجرد النطق باللسان، وسمى إيمان نكتمك تكوليمي، فإذا أقر بلسانه وقال لا إله إلا الله يكون مؤمنا ولو كان مكذبا بقلبه. Akisema kwa ulimi wake la ilaha illa Allah atakuwa ni mu'min hata akiwa yukadhibisha kwa moyo. Wa ala hadha man nataqa bilisanihi 'inda al-karramiyya yakunu mu'minan, akitamka mtu kwa ulimi kwa hawa al-karramiyya yeye ni mu'min. Wa alayhi yakunu al-munafiquna mu'minin, kwa hivyo itakuwa wanafiq ni waumini. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala sema idha ja'aka al-munafiquna qalu ay bi alsinatihim nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Na mara ngapi Allah sema yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Mtu aweza kusema lakini kweli itikadi iko leo? Iko. Maonaje wale wanaoambiwa kuwa mashia sio waislamu wakasema lakini si wasema la ilaha illa Allah wale? Oh, kumbe kwenu imani ni kutamka peke yake la ilaha illa Allah, sio? Ama hakuna. Hata mtu akisema kuwa Qur'ani ina upungufu, hata mtu akiitakidi kila anachokiitakidi kuwa masahaba kama mfano Abubakar Siddiq ni kafiri, Umar ni kafiri, atabakia Shia Muislamu kwa sababu asema la ilaha illallah. Hii ndio i'tiqadi al-Karramia min al-Murji'a. Yani asimame mtu aseme la ilaha illa Allah, Abu Bakar kafiri, Muislamu huyo. Kwa nini usikie asema la ilaha illa Allah? La, hii la ilaha illa Allah ina vitanguo. Ukifanya la ilaha illa Allah hata ukaitamka mara elfu haikufai chochote, sababu umeitangua la ilaha illa Allah imma kwa matamshi au kwa vitendo vyako. Mnifahamu nafikiri ninachozungumza? Useme la ilaha illa Allah, kuna shurut za la ilaha illa Allah lazima ushikamane nazo. Zikikosekana la ilaha illa Allah haifai kitu, kwa sababu walitamka pia wanafiki na iliwafaa, haikuwafaa kitu. Wayaquluna Yakunu mu'minan kamila al-iman li'annahu nataqa bilisani, atakuwa ni mu'min imani yake imekamilika maadamu ametamka kwa ulimi. Lakini wayukhalladu fi an-nar li'annahu kadhaba biqalbihi, lakini atakaa milele mu'min huyo, atakaa milele motoni kwa sababu amekadhibisha kwa moyo wake. Wayalzamu ala qawlihim at-tanaqud, na ukiangalia kauli hii yagongana, haiko sawa. Vipi atakuwa ni mu'min kamil al-iman kwa sababu anatamka la ilaha illallah, kisha upande wa pili atakaa milele ndani ya moto wa Jahannam kwa sababu moyo wake hauitakidi? Kaifa yakunu mu'minan kamil al-iman li'annahu nataqa bilisani wa mukhalladan fi an-nar li'annahu kadhaba biqalbihi? Yawezekana vipi? Vitu hivi viwili vyagongana. Yani hapa akitamka na ulimi ni mu'min, imani yake imekamilika, lakini kesho atakaa milele ndani ya Jahannam, si mu'min, kesho kafiri, sababu amekadhibisha kwa moyo. Na hivi ndivyo inavyokuwa kwa yeyote atakayewacha itikadi sahihi. Tafadhali, yeyote atakayewacha itikadi sahihi, hivi ndivyo inavyokwenda, lazima ataangukia katika nini? At-tanaqud. Madhhabi ya tatu, madhhabu murji'ati al-fuqaha Abu Hanifa wa ashabuhu. Hao tutakuja kuwazungumzia kesho inshallah biidhnillah. Hao kidogo wana afadhali, si kama wale wengine, hao wana afadhali, lakini tutakuja kuwazungumzia inshallah taala katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.